Rahabu akasema tuliposikia mnakuja, nchi nzima tumetetemeka. Utarudi nyumbani kusalimia kijijini, ukiingia inakuwa ni kama habari ya mjini fulani kaja, na kila mmoja unakutana naye unashangaa, wewe ni wa kawaida, lakini heshima wanayokupa kwa sababu kuna uvuli juu yako. Na hakikisha unatunza huo uvuli juu yako. Ukiondoka huo uvuli, ndugu yangu, unarudi kuwa wa kawaida, na shetani atakupiga danadana kesho asubuhi. Utakuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya huo uvuli juu yako. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nasema mtu mmoja aseme amina ndani ya mahali hapa. Watu watakuheshimu toka ndani ya mioyo yao, watasikia kukupenda na kukutetea na kukutii. Popote utasemwa vibaya, utashangaa kuna watu watasimama kwa ajili yako. Mungu atakuinulia watu. Mtu mmoja hapa miaka ya nyuma alikuwa anafanya kazi hapa Buzwagi. Kwa wakati bado nakaa hapa. Penda sana kuja nyumbani, tunaongea na muombea kwa habari ya kazi yake, ombea, shirikisha juu ya mabosi. Kuna mabosi fulani, mama mmoja kaburu kafukuza watu kama hana akili nzuri. Akatengenezewa kesi, na ile kesi inasimamiwa na yule mama. Na hakuna ambaye amewahi kuingia kwenye kikao cha yule mama kwenye hearing akatoka salama. Lazima wafukuzwe. Akaniambia, mchungaji, unanifahamu maisha yangu, unanifahamu mwenendo wangu, na hii kazi mimi ndio inaniletea mkate nyumbani. Nikamwambia usijali, piga magoti. Nikasema Mungu mfunike mtoto wako. Sinaona kuna amina moja imetoka mbali. Nikasema Mungu mfunike mtoto wako. Shalom, naomba hiyo covering, huo ufuniko ukae juu ya kila mmoja mahali hapa. Anaenda kazini kesho yake ananipigia simu, pastor, ndo nimekaribia getini na simu tutanyang'anywa. Wewe usiogope, Bwana anaenda na wewe. Ameingia jioni alikuja kuniona hapa. Alipoingia tu hapo nikajua imetiki. Maana kaingia nikashangaa, wewe mchungaji. Mungu wewe sana. Habari ya hapa? Nikamwambia kaa hapo, acha habari ya hapa, nipe story kwanza. Mimi nataka ushuhuda hapa. Habari ya hapa. Ulipokuja na matatizo kuuliza habari ya hapa. Akaniambia ameingia kwenye kile kikao, kuna utisho ulifunika mle ndani. Biblia inasema mtakapowekwa mbele ya mabaraza usijiulize utasema nini. Jamaa anasema aliongea sentensi moja afu akaweka kituo. Yule mama ambaye ni katili kuliko wote kwenye kikao akainuka akaenda kummiminia kahawa na kumkorogea vijiko vingapi? Bosi. Kwa hiyo jamaa akaanza kusikilizwa kesi yake huko anapata kahawa. Sasa hapo kwani kuna kesi tena hapo? Hivi ukienda mahakamani alafu hakimu anakuuliza unatumia soda gani? Kuna kesi tena hapo? Huko kizimbani na koka. Kidi kidi kidi. Mheshimiwa hakimu akamwambia subiri kwanza, wakili ongea, we endelea, wakuongezea na keki. Jamani, imeandikwa waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Anasema hivi, wakagawanyika kikao pande mbili. Upande wanaomtetea na bosi na upande wanaomshutumu. Yeye anakunywa kahawa, wao ndio wanagombana kwa niaba yake. Mungu atakuinua watu watapigana vita kwa niaba yako.